Shambani mwa Paul Mwanzia, eneo la Mikuyu, kaunti ya Machakos, anayepanda pilipili hoho. Kilimo cha hoho huanza kwa mbegu pale unaiangua kuwa miche kwa muda wa mwezi mmoja.
Majina ni Paul Mwanzia kutoka saidi ya Mikuyu, Machakos County. Hii mambo ya ukulimaji ya pilipili hoho tunaanza na kuchimba nini nursery. Nursery tunaitengeneza, alafu tunaweka after flattened, tunaenda tunanunua seed. Kununua seed kabla tuweke nursery, tunaenda tuna dawa ingine tunaweka. Dawa yenyewe inaitwa Profile. Hii ni ya kuzuia midudu isikule nini hii maseed yetu. Kwa nursery tunakaa mwezi mmoja.
Baada ya miche kukua, unaipanda katika sehemu ya shamba lako ulioitayarisha vyema kwa kutia mbolea na kulea mmea huu kwa muda wa mwezi mmoja unusu.
Sasa pale tunapanda tunachukua kama mwezi mmoja unusu.
Mmea huu hupatwa na magonjwa yanayosababishwa na wadudu, huku akisema haipendi baridi.
Haitaki sana nini hii mambo ya baridi. Baridi ndio inaisumbua sana, kama mdudu ingine tunaita white fly. White fly ndio inaisumbua sana.
Katika sehemu hii ya robo ekari hivi huvuna zaidi ya gunia 15, japo anasisitiza mavuno yatategemea na unavyotunza mmea huu.
Wakati inakuja vizuri naweza toa kama gunia 15 hivi kwenda juu. Inategemea na venye nimeimaintain.
Wengi wa wanunuzi hufika shambani mwake kununua zao hili analoliuza kwa kati ya shilingi 30 na shilingi 60 kwa kilo, kwani italingana na msimu.
Sisi tumeshazoea tunawatumia per kg. Per kg sasa kwa wakati ile mzuri tunauza 60 bob. Kwa ile imeteremka sana ni kama 30 bob.
Kwake hii ni kazi, kwani huweza kupata mavuno mengi ambayo baada ya kuuza yanamwezesha kujikimu pamoja na familia yake.
Hii mambo ya hoho inanisaidia sana kwa sababu mimi ni family man. Nikilima vizuri, nikipata hii pesa naienda na inanisaidia kifamily, nalisha watoto wangu, sasa maisha iko sawa.
Aliye na macho keshaona. Quinton Musyoka, Undugu TV.